Dan Kauna, NTV.
Naam, tukisonga mbele, maafisa wa upelelezi kutoka mashirika mengi ya usalama wamewakamata washukiwa watano wa kundi linaloshukiwa kuwa la wizi wa simu katika eneo la Rift Valley Kaskazini. Katika operesheni hiyo, polisi waliwakamata washukiwa hao katika mojawapo ya maficho yao katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Kulingana na wapelelezi, watu hao wanashukiwa kuwa wanachama wa genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa eneo la North Rift kwa muda mrefu. Washukiwa hao, miongoni mwao mshukiwa mkuu wa kufuta data za simu za rununu, walikamatwa katika nyumba moja huko Kitale wakati wa operesheni hiyo wikendi iliyopita. Polisi walisema kuwa utambulisho wa washukiwa hao umefichwa kwani washukiwa zaidi wanafuatiliwa. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Trans Nzoia Magharibi, Patrick Gaitirira, kwenye vyombo vya habari Jumatatu alisema washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitale. Miongoni mwa vitu vilivyopatikana katika operesheni hiyo ni pamoja na simu 92 za aina mbalimbali, kompyuta, vipakatalishi vya serikali vilivyoibwa na vifaa vinavyotumika kuharibu mitambo ya simu za rununu. Washukiwa hao watafikishwa katika mahakama ya Kitale.
They have gone further by looking to those officers, not officers, looking to members of the public who buy phones through the M-Kopa system. What they do is they cheat them. They tell them, we are going to retrieve whatever money you paid. You give us some amount of money, and then the whole system is retrieved from the M-Kopa system. Our officers on the ground, and in conjunction with M-Kopa officials, we were able to arrest at least 5 of them.
Wawakilishi wa vyama